Namna unateswa.
Sina namna, sina nateswa. Sasa siku ingine nikitoka kazini ndio Ben akaniambia, nilikuwanga napewa off Monday. Ben akaniambia, "Nyako, Monday tupatane hapa Best Lady."
Right.
Best Lady Supermarket, unaijua?
Mjini, eh?
Tukakutana na Ben pale. Ben buy for me lunch. I remember very well. Nikakula nini, pilau na chicken. Nikashiba vizuri, akaniambia, "You are okay?" Nikamwambia, "Yes, I'm okay." Sasa akaniambia mgonjwa.
Hiyo ndio pilau ya kwanza kukula na kuku, ulifurahi.
Hiyo ndio pilau na kuku. Yani ndio niliona kumbe, nikaona na kuna kwanga na Mungu. Hapo ndio niliona kuna Mungu. Ben akanichukua, akanipatia job. Kunipatia job, alikuwa ananilipa 300 kila siku.
Wow.
But hiyo 300 kila siku, I was making 500 for me, for myself, because stock ilikuwa mingi na ilikuwa ya kuuza nguo.
For yourself. Right. Ulikuwa unafanya kazi gani, unauza? Ah.
Sasa customer akikuja, maybe I can overcharge, napata zingine. Maisha yakawa mzuri sana. Kwa siku nilikuwanga na kama 1000 every day.
Wow.
Nikapata sasa, nikatoka kwa Modhoni nikaenda nikapata nyumba Dandora ya 3000.
Yes.
Ndio nikanunua kwa mattress ya blue. Maisha ikakuwa mzuri.
Maisha London.
Ben hakuwahi nipea stress, by the way. Nikafanyia Ben kazi. Mama mwingine sahii ako USA, anaitwa Mrs. Nahale, ndiye akakuja pale akanichukua, akanikuta nilikuwa napenda kusikiliza gospel, hizi wimbo za Angela Chibalonza.
Yes.
Ben alikuwa ameniweka maisha poa sana, alikuwa ameninunulia ufa, ameweka hapo kwa duka na masidia na bai hizi za gospel ananiletea.
Where? Gospel.
Yani Mungu alikuwa anamtumia tu.
He was a good guy. Right.
Mimi hata huyo Ben, until today I have his number. He's my friend.
Wow. So huyu mama akakuona akakuja.
Huyu mama akaniona, akanikuta nikisikiza hapo Angela Chibalonza na nilikuwa na Bible nasoma hivi. Akaniambia, "Kila siku nakukutanga ukisikiza sikiza hizi wimbo, you know you can sing." Nikamuuliza how, hivyo hivyo tukaanza kuongea hapo. Akapigia mke wa bishop wa church yao, kanisa ilikuwa pale House of Grace, Oasis of Grace pale OTC.
Right.
Akampigia mke wa bishop, akamuexplainia my situation. Bishop na mke wake wakanikubali, wakanipatia madhabahu, ndio nikaingia church hapo.
Ukaanza kuimba.
Ndio nikaanza nikiwa kwa praise and worship, nilikuwa tu na back na back na back na back. Maisha ikawa mzuri juu Ben ananipea off ya Sunday. Maisha ikawa mzuri, napitia hapo Morning Glory, naenda church. Nikiwa Morning Glory, they gave me the altar to serve the praise and worship, to lead intercessory. Maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikakuwa mzuri, ndio mpaka sasa nikaanza hata mi kurecord.
Kurecord your own music.
Yes.
Wow. Na maisha ikachange kabisa. Your mom passed on later?
My mom passed away ni 5 years ago, wakati nilichukua ID nikiwa almost 20.
Okay. Ah, yes.
Juzi juzi tu.
Na sasa kule umetoka na mahali ambapo umefika saa hii, umefanya mziki, unaishi kwako, na kuna pia mambo mzuri tu Mungu anapanga.
Na pia next year I'm flying to South Africa. You know the Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 2 verse 9, "No eyes have seen, no ears have heard, no mind have conceived what God is about to do to those who love him."
Wow.
As we are talking right now, this standard 8 dropper, she's flying to South Africa.
Drop out.
God is so amazing.
Unaenda kusomea ministry, to be a pastor.
Nini to be a pastor. Yes, ministry.
And you're blessed. Mungu amekuinua and everything is working for you today.
I feel so good. God is real.
Amen. Wow. We thank God for you.
I always say that I'm a product of mercy. If I make it, if I'm here today with Anthony Ndiema, if I'm here with DJ Sadic on, kama unaniangalia kwa screen saa hii, kama unaniangalia saa hii kwa screen, you are the one next.
Yeah, hiyo ndio kamera yako hiyo.
Nobody can stop you, you can stop yourself. Wewe ndio unaweza Kukata maisha yako.
Kujikomesha, right.
You can do all things through Christ who strengthen you.
Through Christ who strengthens you.
If I have made it, you will made it too.
Kutoka pale Kitale ukiuza chang'aa na kufanya mambo yote, kupigwa, kukatwakatwa, mlango kubwa, ukiosha bedsheets kwa lodgings na kusafisha vioo, kuuza keg, to this woman who is seated here today, a blessed woman of God.
Imagine. Imagine. Amen.
So we thank God for you. Tunaomba kwamba Mungu ataendelea kukuinua na kukubariki na kukujenga zaidi.
Amen. Amen. Amen.
And I mean, what he has started in you is amazing, and he will make sure that that goes all the way because he has a great purpose for you.
Amen. Amen.
Amen. In a minute, Cynthia, kuna watu wanakutazama na kuna wengine ambao wako pale chini chini kabisa.
Amen.
Kuna wasichana labda kama wewe, they are undergoing a lot of abuse probably in their homes, wengine wanafanya kazi kule kwenye zile bar, na ndani ya moyo wao wanalia, wanashangaa, when will I break through? Yani mwangaza utakuja siku gani? When will I ever see light? You have God has made it for you.
Kwanza hawa waiters wao wako kwa bar, unashikwa shikwa, mtu anakushika tu and you cannot speak for yourself because hauna power. I was there. Let me tell you, the Bible says in the book of Jeremiah 1 verse 5, I knew you before you were born. Whatever you are going through, just know God knew you before you were born and he anointed you in a good position. God did not created you to be a waiter. God did not created you to be a house girl. God has something good for you. You will not die but to live to declare the goodness of the Lord. If sincerely I'm here, you will make it too.
Amen.
I was a nobody. Mi sikujua mtu angenikubali, hata nashangaa. Siku hizi hata niko na dimples, mimi sikukuanga nazo. Vitu zilichange.
Ulikuwa unakaa vibaya.
Aki sincerely, I wish you could have seen me.
It is well. It is well.
Things are not working for me.
Amen. Na Mungu amekutetea.
You will make it in Jesus' name.
Amen.
This God loves you.
Amen.
Jesus died for you.
Amen. Thank you, Cynthia. God bless you. Na we thank God because those are tears of joy na si machozi ya huzuni tena. That was Cynthia, amazing testimony, and we just thank God for her life and for what God is doing in her. She has said it very clearly, if she has made it, you too can make it. Sadic will play one of her songs, then later on we'll come with Gifted. God bless you.
Hallelujah.